Kuishi na virusi vya ukimwi katika jamii za wafugaji hapa nchini ni jambo ambalo limeonekana kama mwisho wa maisha. Hali hii ikiwa ndiyo chanzo cha idadi kubwa ya wakazi wa maeneo yanayokabiliwa ama yanayofuga mifugo kukosa kujua hali zao za afya. Mwandishi wetu Michael Kwena na taarifa kamili.
Kuishi na virusi vya ukimwi katika jamii za wafugaji hapa nchini ni jambo ambalo linaonekana kama mwisho wa maisha. Hali hii ikiwa ndio chanzo cha idadi kubwa ya wakazi wa majimbo yanayokaliwa na wafugaji kukosa kujua hali zao za afya. Lakini licha ya unyanyapaa uliopo kwa watu wanaoishi na virusi vya HIV, Mama Kabale Tache mwenye umri wa miaka 58 kutoka Marsabit amekuwa jasiri kuzungumzia hali yake ya afya na kwa sasa ni balozi wa kupambana na kuenea kwa virusi hivyo katika jimbo la Marsabit. Kabale ameishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 18 sasa na juhudi zake za kuhamasisha jamii kuhusu msambao wa virusi vya ukimwi zinaonekana kuzaa matunda.
Nimeweza kutumia dawa yangu vizuri na nimeweza kuokoa watu wengi hapa Marsabit, na kujitoa kwangu ni kuokoa watu kutoka kwa kutoingia kwa kaburi. Nimeweza kuokoa wengi sana, akina baba, akina mama, wengi wamekubali kutumia dawa yao kutumia mimi kama mfano.
Safari yake ya kuhamasisha umma kuhusu HIV haijawa rahisi na baadhi ya wakazi wanamuona kama mtu asiyefaa kutangamana na watu wengine. Hilo hata hivyo halijamjalisha na anaendelea na kampeni zake nyanjani. Kabale kwa sasa anawahudumia waathiriwa 2800 waliojitokeza hadharani na kutangaza kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi.
Pahali ingine nikienda katika constituency zingine ninatukanwa, ninaambiwa wewe ni mtu ambaye uko cursed, mtu ambaye umetengwa katika dunia, wewe ni mtu shetani, wewe ni mtu uko, you are outcasted.
Kwa wakati huu mama huyu jasiri anafanyia kazi yake nyumbani kwake baada ya ofisi zake kuvunjwa na watu waliona juhudi zake kama zilizo na uwezo wa kuambukiza watu wengine virusi hivyo. Juhudi zake zimetambulika kitaifa, kwani amewahi kupokezwa tuzo na ofisi ya rais kwa mchango wake wa kupambana na kuenea kwa virusi vya HIV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatutamatishia taarifa zetu za UpeoWaTV47. Asante sana mtazamaji kwa kuweka